Nyumba hapa zimechukuliwa na maji, nyumba hazipungui nyumba 18. Kulikuwa kuna soko, kulikuwa kuna minazi, yote imechukuliwa.
Uchungu na mawazo mengi ndiyo fikra alizokuwa nazo Mzee Juma Kitwana, huku akishuhudia bahari inayoendelea kuumeza mji wa Kunduchi uliopo wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Kuanzia maisha ya utoto, ujana na sasa uzee, Kitwana yupo katika mji huu wa Kunduchi akiwa na miaka 68 mpaka sasa. Ila hofu alionayo ni maji ya bahari kuendelea kuumeza mji uliomlea kwa miaka yake yote.
Nusu ya eneo hili iliyopita maji ni eneo la Kunduchi Beach Hotel. Mnada ulikuwa nje kule kule kabisa kule, lakini utakuta kwamba hakuna jitihada zozote za serikali zinazokuja kutuletea hapa kutunusuru.
Lakini wataalamu wanasema kuwa kusogea kwa bahari katika makazi ya watu kunasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi yanayopelekea kina cha bahari kuongezeka na hatimaye kusogea kwenye makazi ya watu, jambo ambalo linaweza kuleta athari za kiuchumi na watu kukosa makazi. Chiku Saidi ni mhadhiri msaidizi na mtafiti kwenye idara ya akiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni miongoni mwa walioshiriki kwenye tafiti iliyoangalia mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri urithi wa pwani ikiwemo eneo hilo la Kunduchi.
Mji wa Kunduchi unazidi kuliwa na maji kwa sababu ya hayo mabadiliko. Kwa namna moja au nyingine wakazi wa eneo lile wanaathirika. Tunasema kiuchumi, kiutamaduni, kwa maana ya tamaduni zao za kwenda, watu washazoea kwenda kuvua. Hiyo ni tamaduni ya watu wa Kunduchi kama watu wa pwani.
Hali hii ya bahari kuendelea kusogea kwenye makazi ya watu katika eneo hili la Kunduchi inasababisha hofu kwa wakazi hawa, huku wakionekana wasijue la kufanya kunusuru makazi yao, ambapo kwao wanaamini makazi hayo yanatakiwa kulindwa kutokana na eneo hilo kuwa sehemu ya kihistoria toka enzi za wakoloni.
Bahari haikuwa iko hapa, bahari ina nguvu sana na ilikuweko zamani mwisho huko kwenye jirani na kisiwa cha Mbudi hapo ndio kulikokuweko na soko la samaki miaka hiyo. Na hiyo Kunduchi Beach hii yote hii alikuwa kuna mabanda kina mama anapika chakula wakati huo, sisi ndio tupo hapa. Na mimi ni mmoja wapo pia katika wavuvi, nilikuwa ninavua hapa, vyakula vilikuwa vinauzwa nyuma ya hoteli ya Kunduchi Beach wakati imejengwa. Hii bahari ilikuwa haijaingia kabisa ndani kwa sababu huu ni mto, umetengeneza mto, umevuka umekwenda mpaka kwenda maeneo ya karibu kwenda Mtongani huku juu.
Maana hiyo Kunduchi haikuwa hapa, ilikuwa kule. Ndio naona sasa hivi iko hapo. Wewe uone mpaka Kunduchi Beach kwenye kuta umetembea umeona? Mpaka kwenye waya ule Kunduchi Beach. Umeona? Kulikuwa na mawe tele mle. Yote hayapo. Eti baba eh? Yote hayapo. Yote hayapo pale.
Kwa mujibu wa wakazi wa hapa Kunduchi, kwenye miaka 1980 shughuli za mnada wa samaki na biashara nyingine, makazi ya watu na nyumba za ibada, vyote vilikuwa vinafanyika kule, umbali wa kilomita 1 kutoka hapa niliposimama. Lakini kwa sasa hakuna shughuli zozote zinazoendelea kutokana na maeneo hayo kuvamiwa na bahari. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Samuel Gwamaka anasema kasi ya mabadiliko ya tabia nchi inaweza kupunguzwa kwa kutunza mazingira. Na kuhusu eneo hilo la Kunduchi, anasema maeneo mengi ya pwani yamejengwa kabla ya kuwepo kwa sheria ya mazingira ambayo ingeweza kubainisha mipaka ya bahari.
Ukienda kuangalia maeneo kwa mfano kama hayo unazungumzia ya Kunduchi. Okay, sehemu kubwa ya pwani unakuta majengo yamejengwa, mengine hayakufanyiwa EIA, mengine yalijengwa enzi za zamani kabla ya sheria ya mazingira. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta anabadilisha ile kasi na nguvu ya mawimbi. Matokeo yake sasa unakuta baadhi ya maeneo yanaendelea kulika. Mimi naamini kabisa kwamba pale ambapo tutaendelea sisi kudhibiti mazingira kwa kufuata sheria hasa zinazohusiana na mipango miji na kufanya tathmini ya athari za mazingira, sehemu kubwa ya kasi ya mabadiliko ya tabia nchi tutaweza kuipunguza.
Chiku Saidi ambaye ni mhadhiri msaidizi na mtafiti kwenye idara ya akiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anaona kupanda miti aina ya mikoko kwa wingi itakuwa njia pekee ya kuunusuru mji wa Kunduchi kuendelea kumezwa na bahari.
Kwa maeneo ya pwani tukipanda mikoko ambayo inazuia maji kusogea zaidi, itasaidia zaidi. Kwa maana hiyo miti tunajua mikoko ni miti ambayo inapandwa pembezoni mwa bahari, na ili eneo lisizidi kulika sana ni kuweka hiyo, kupanda hiyo miti.
Kwa mujibu wa jopo la serikali la Umoja wa Mataifa la mabadiliko ya tabia nchi ya IPCC, katika ripoti yake ya Agasti 9 mwaka huu 2021 linabainisha viwango vya ongezeko la maji ya bahari duniani Vimefikia milimita 3.7 kwa mwaka, huku ikisababisha nchi za visiwa kutokaliwa na watu ifikapo katikati ya karne hii, na hii ni kutokana na viwango vya bahari kupanda na kusababisha mafuriko. Hivyo serikali na wadau wanatakiwa kufanya jitihada za kutosha, hasa kwa kuzingatia ushauri wa watafiti kwenye kulinda mazingira pamoja na kupanda miti aina ya mikoko kwa wingi. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaira, Mlimani TV, Elimu Kwanza.